Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za waja ni nyingi mno, nyingi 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 sana. Baada ya Juma Lokole bwana kuonekana ni mtu fulani hivi ambaye anamuonea wivu mkubwa mno Fahyma. Naona bwana anamuonea wivu mkubwa sana Fahyma, kisa tu watu wanadai kwamba Fahyma kuwa na Rayvanny ndo Juma Lokole hicho kitu kinamuuma sana. Kwa kila saa kila dakika anatoa maneno machafu na nini, lakini yes, maisha mengine yanaendelea. Sasa Juma Lokole kitu ambacho alikiongea na kimekuja kuibua gumzo ni hiki hapa.
Tuendelee.
Fahyma.
Ah, yule mweupe.
Fahyma mweupe, hata kishepu cha kwake.
Fahyma mweupe. Kishepu Dida.
Cha kwake au
Ah, Dida samani. Sasa kujaga ofisini muone. Ah, vibaya kaitoa wapi shepu Fahyma? Niseme tena nionekane na chuki. Na nitafuta undani.
Hamna, tunaongea.
Na shepu ni mweupe.
zungumza.
Yule binti wa Tanga ni mweupe, lakini shepu hana. Anajibando yale face mambo ya kutengeneza mbe kujibana hapa.
Lakini chembamba chembamba kile.
Chembamba mwembamba kautolea wapi? Fahyma sio mwembamba Dida.
Au sijamuona siku yake hii.
Mwembamba Sesi. Sasa utasafisha na Sesi.
Elfu mimi nimekuambia hapa natumia filter. Mimi sijakataa, mimi
Kakubali.
Dida hajakataa.
sijakataa.
Ondoke.
Tuendelee.
So baada ya kusema hivyo, huyu akaja akasema kwamba hivi Watanzania hivi mnadhania mwanamke mzuri ni mpaka awe na shape? Watanzania mbona mko nyuma hivyo kifikra? Anasema huyo mdada ni mzuri mno, hata ile shape yake inatosha. Kwanza mwanamke akiwa na shape huwa kwa sababu kwamba Lokole wewe ni kwamba wewe ndo mzuri. Kwa sababu kwamba sijaangalia hiyo video, nimesoma tu kichwa cha habari na siwezi kusikiliza. Yakaja akasema kwa Fahyma ni wivu tu jamani, yule dada ni mzuri mno. Mwingine pia akaja akasema kwamba bora anapendwa, kwa sababu kwamba wewe mwenyewe akatukana hapa, kwa sababu kwamba Fahyma ana shepu ila Juma Lokole anayo. Sasa sio mbaya akipendwa yeye. Mwingine pia akaja akasema kwamba hajakamatwa tu na matendo yake jamani ya kwa sababu kwamba yeye ndo ana shepu, basi tumeshamuelewa. Mwingine pia akaja akasema acha wivu, Fahyma hajiongezei, ndio maana anakatika hovyo kama dem. Mwingine pia akaja akasema kwa familia ya Masanja bado anamtaka Rayvanny. Ona bwana kwamba familia ya Masanja ambapo ni Juma Lokole Masanja, Kajala Masanja, Paula Masanja, wanasema bado anamtaka Rayvanny. Akaja akasema hata kama hana shape ya fanana, kwamba hata kama hana shape vya fanana, uwe mrefu uwe mfupi vya fanana, uwe na sura usiwe na sura vya fanana, uwe umebinuka uwe umetereza bafuni vya fanana, na shughuli ni moja, wacheni kumkosoa Mungu. Vya fanana sijui ana maana gani huyo. Mwingine pia akaja akasema sawa, kwani inakuhusu nini? Utachonga sana juu yake. Mwingine pia akaja akasema huyu kafunga kweli jamani, hii roho mbaya mno, na huu mwezi mtukufu kaitwa wapi? Kwa sababu kwamba wivu tumbwa huyu dume zima, tabia za kike, pumbavu mmoja Juma Lokole, kisa Paula domo kaachwa. Mwingine pia akaja akasemaje huyu? Mwingine pia akaja akasema kwamba anakuhusu nini wewe mwanamke mwenzio, unaona wivu, jinga kabisa. Mwingine pia akaja akasema Juma Lokole ile siku hata kama Kenya tutampea. Mwingine pia akaja akasemaje huyu? Hasa kwamba hiyo kwenye mdomo kama karai ndio amemuona mzuri, kwamba huyo mwenye mdomo kama karai ndo kamuona mzuri kwako, lakini Fahyma ni mrembo mno. Anasema hana fake, anasema ni mtu ni mzuri mno. Ulitaka aende Uturuki au? Alafu eti umefunga hapo akiulizwa. Mwingine pia akaja akasema sasa yeye ni nani? Kinachokuma hapo ni nini? Kaa kwa kutulia, ndio kashapendwa mjini. Nyoo. Anasema babu we, shepu hata wadangaji wanazo na hazina soko siku hizi. Mwingine pia akaja akasema, anasema kwanza tutamuona huko Usambaani kabla hajawa kwamba kwanza tushamuona huko Usambaani kabla hajawa hata maarufu, alikuwaga ni chombo balaa. Mwingine pia akaja akasema kwamba huyu jamaa waga ana wivu sana, kwa sababu kwamba alafu dume zima jamani, sijui ana nini, roho ya muuma Fahyma kuwa na Rayvanny, labda Rayvanny Mwingine pia akaja akasema mimi huwa sijui huyu Juma Lokole ana ugomvi gani na Fahyma, anamchukia hata huyo Paula hawachukiani na Fahyma kiasi hicho kama ambavyo Juma Lokole anavyomchukia Fahyma. Yakaja akasema mwanaume anamuonea wivu mwanamke, huo ni mwingine pia akaja akasema kusema ukweli sio wivu, yeye anaonana nao wote. Wewe huenda hujawahi hata kukutana naye, unamuona tu mitandaoni. Yeye anazungumzia uhalisia wa mtu na sio kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sababu kwamba Juma Lokole anampenda ni msema ukweli. Kwa sababu kwamba hivi Juma Lokole ile shape yako ya kwenye vile viboksa tunajifananishaga na Fahyma jamani. Kwa sababu kwamba basi sawa, mrembo ni wewe na una shape pia. Kwa sababu kwamba mwenetu hatafuti mwanamke mrembo, bali anatafuta mwanamke mwema anayekubalika na yeye, kwamba anayekubalika na yeye mpaka sister, ndugu na ukoo. Mwingine pia akaja akasema kwamba haya basi wewe ndo una shepu. Kwa sababu kwamba Fahyma ni mzuri, kila kitu chake anapendeza sana. Anasema kwamba kuanzia macho yake mashallah, Fahyma waache waseme mdomo haulipiwi VAT. Anasema wanachoyo tu, zidi kupambana, wewe ni mzuri mno. Yakaja akasema shepu hana my dear, mimi nishawahi kumuona live, ana shepu ya Kizaramo, sema ni mweupe pe, yani ni mzuri. Kwa sababu kwamba kwani akiwa hana hiyo shepu anakufa au kuna mijitu haina akili jamani? Kweli umekaa kabisa unawaza shepu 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 shepu. Akaja akasema mbona pointless, ushawahi kumuona au kusikia mtu hana shepu then akafa? Mwingine pia akaja akasema sasa unavyokazana hana shepu hana shepu, kwani namsaidia nini hiyo shepu? Maana hana shepu, wewe unayo shepu. Mwingine pia akaja akasema wewe usinidanganye, nenda dukani kwake ukaonane naye utalia, si mnadanganywa na makamera pamoja na mitandao ya kijamii. Mimi namjua vizuri. Anasema kipofu macho kama anakalia, kwamba mimi namjua vizuri, kifupi macho kama analia. Okay, anasema kama uamini nitafute nikupeleke dukani kwake, utanishukuru ukimwona live, ni mbaya mno. Sasa kwamba hivi mnadhania mwanamke mzuri ni mpaka shape? Wa Tanzania mbona mko nyuma mno kifikira hivyo? Huyo dada ni mzuri mno na ile shape yake inatosha. Kwanza mwanamke wa shape huwa haya bwana. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.